Yeah, come here go Swagger D mojo wenyewe watakimbia yo, we be the couple of the year. Wewe weka pose, ona wenzako wanavyolia, jaribu kuangalia cause maisha ni future. Sasa hivi sina ila nkija nazo usije kujuta.
Msanii anayewakilisha poa katika game ya hip hop hapa Bongo Wakazi amesema kuwa kuna umuhimu mkubwa wa wasanii kuendelea kufanya album na pia mixtape na pia mchango wao kutambulika kwa upande wa tuzo za muziki ambazo zinatolewa hapa Tanzania. Wakazi amesema kuwa endapo mwamko utaongezeka na wasanii wataendelea kutoa album na pia mixtape, uelewa utaongezeka na kuwawezesha pia kazi zao kutambulika, na katika tuzo pia kuongezeka kwa vipengele muhimu vya album bora na mixtape bora. Star huyu ambaye mpaka sasa ana jumla ya mixtape 5 amekazia kuwa kuendelea kutoa mixtape kwa upande wake na kwa wasanii kwa ujumla kunamsaidia kufanya mazoezi na kutambua rekodi zinazopendwa.
Lakini mimi mixtape inanisaidia kufanya mazoezi, inanisaidia pia kujua kama nyimbo gani nikizitoa kibiashara zitakiki, kwa sababu kutokana na kama nyimbo gani zilipendwa kwenye mixtape. Na vile vile it's like inakuwa inanipa ule ujuzi ambao by the time naanza kurekodi nyimbo ambazo zinakuwa kwa ajili ya biashara na album, nakuwa na uzoefu mkubwa, si kwamba nafanya kitu kwa mara ya kwanza. So na naona wasanii wengi wanafanya mixtape. Mimi nimeanza kufanya mixtape toka mwaka 2009. Hii ni mixtape yangu ya 5, Life from Sanctuary. Watu wengi wanavyozidi kufanya inaonyesha kwamba nilichokifanya mimi nimelay foundation nzuri kwa watu kufuata. Kwa hiyo inanipa mimi faraja kujua kwamba people learn from what I've been doing, na mimi nakuwa kama vile muasisi wa hicho kitu.
Akashiba like mothers like daughter, basi du umsiba most beautiful woman I never seen. Hizi kumbukumbu tunkiwa darasa la pili.
Wala sijihisi vibaya, sija kusema kwa nia mbaya, najaribu kukuweka sawa, uenda ukanielewa, sitaki kuzisaka pesa vibaya.
Msanii wa Bongo Heri Muziki ambaye anafanya miondoko ya R&B amesema kuwa baada ya kumaliza shule ambayo ilikuwa ikichukua sehemu kubwa ya muda wake, kwa sasa amekuwa na muda zaidi wa kufanya muziki akiwa tayari na rekodi za kutosha kwa ajili ya mashabiki wake. Star huyo amekazia kuwa elimu ndio kitu ambacho anakizingatia zaidi mbali na muziki. Amesisitiza pia kuwa bado ana mpango wa kujiendeleza zaidi kielimu, fani yake kubwa ambayo amejikita ndani yake ikiwa ni biashara.
Nilikuwa niko na banwa kidogo na shule, but now nimemaliza, so naambia tu watu they should just stay tuned kwa sababu kuna vitu vingi sana vinavyokuja kutoka kwangu. Kwa ningependa tu wakae wasubirie for what's next. I promise ni vitu vikubwa. Kwa kweli apart from muziki ni shule, ndio vitu vile ambavyo nafanya kwa hiyo yani pretty much ndio hivyo vitu, kwa hiyo sina kitu kingine zaidi. Ndio hivyo tunavyovifanya. Yeah. Nimebobea kwenye masomo ya biashara. Kwa hiyo hata course na faculty ambazo naenda kuchukua ni za biashara na yeah, nitafocus zaidi kwenye biashara. Yeah.
Oh, you my soul, you drive my heart. Nakukumbukaga, nakukumbukaga.
Sasa kila siku EATV inakuleta karibu na wasanii wako wapendao kutoka Bongo Movie. Usikose kutazama filamu za Kitanzania kila siku ili ujifunze, uburudike na uweze kupata chaguo lako sahihi la kura yako.
Zoezi la kuwapigia kura washiriki na kazi zote za filamu zilizoingia katika kuwania tuzo za filamu TAFA 2015 linaendelea kwa kasi kutoka kwa wapenzi na mashabiki wa kazi hizo, ikiwa sasa tunahesabu siku 4 tu kuelekea sherehe za utoaji wa tuzo hizo. Orodha nzima ya washiriki hao pamoja na kazi za filamu na code namba zake kwa sasa inapatikana katika tovuti hii ambayo ni www.eatv.tv, na vile vile unaweza kuipata kupitia ukurasa wetu wa facebook.com/eatv.tv. Jinsi ya kumpigia kura mshiriki unayempenda, andika code namba yake kwa njia ya ujumbe mfupi kupitia simu yako na kuituma kwenda namba 15522. Sherehe za ugaji wa tuzo hizo zitafanyika tarehe 23 mwezi huu katika ukumbi wa mikutano Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Piga kura mara nyingi uwezavyo kumwezesha mshiriki unayempenda kuchukua tuzo. Ni TAFA 2015. Hapana chezea.
Yo, what's up? It's your boy Wakazi Swagger Above, the Bilingual Beast, Dracula lala mchana kesha usiku, muza vitu beberu, and you say TLG, Chinua Achebe. Keep watching E-Newz, Holla 5. Naposema sijielewi ujue na maanisha ni kama jinisha chani ya mzuka mimi nachisha na mademu na waliza ni bila takuwashika vibinti kufuta machozi jua Wakazi kapita. Holla, it's your boy Wakazi, holla.
Yeah, burudani sema maisha kila siku simi Dominic Nyalifa wakilisha katika Hala 5 yetu. Kuna washikaji wana show love on EATV. Ni from St. Matthew's High School. We are watching E-Newz with Dominic Nyalifa. Hala 5, thank you washikaji zangu wa St. Matthew's High School. Chezeir. Brother mwingine anasema Jafet mama Emma Bunda, hala kwa mdogo wangu Man K, Nuru B, Finn Rai, Frido, dada zangu Mary, Rachel na Lucy, pia mama yangu mzazi Mama Emma na mwalimu Bonaventura wa Rockin Hill Kahama. Thank you Jafet. Brother na sister hapo ametokelezea wanasemaje? Ni Otto Katembo na mama Balotelli wa TZ tukiwa pande za Kariakoo tunaangalia EATV Tinga namba 1. Hala 5 kwa Makala Katembo, Mudi Best Balotelli wa TZ. Ukikosa kuangalia EATV basi umefanya makosa. Hala 5, au sio? Wajue au sio mshikaji wangu? Okay, sisi Dominic Nyalifa wakilisha EastAfricaTV.
TV. Niite Frank Sanga, Frank Sanga Morogoro Kihonda, nikiwakilisha vyema crew la Top 3 Niggas. Huwa tukosi kutazama E-Newz na Dominic Nyalifa. Z wapi hala 5 mwanangu mwenyewe Malima Enoch Hiza Mpale Lasali Obi the Teng Young Ian Mreno. Hao ni wajanja ambao hawakosi kutazama E-Newz na Dominic Nyalifa. Oyo Nyalifa, hala 5 kwa wanangu wenyewe. Kimbiza Z Frank Sanga.
E-Newz.